Kama wewe ni shabiki kindakindaki wa msanii Mbosso Khan, basi onyesha upendo wako kwa kusubscribe chini ya video hii ili mradi tu niweze kuona ni mashabiki wangapi wa msanii Mbosso Khan ambao wanamsupport lakini pia wanampenda kazi zake. Moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuwasikitisha sana mashabiki wa msanii Mbosso Khan, lakini pia imezua taharuki kubwa sana siku ya leo bana, ni baada tu ya msanii Mbosso Khan kuweza kuposti video akionyesha ni kwa namna gani bana ameweza kupata ajali hiyo mbaya sana akiwa anafanya shooting ya video yake huko Zanzibar na ni maeneo ya baharini. Sasa ile video bana imeleta hisia kubwa sana kwa watu wengi. Sasa baada tu ya Mbosso Khan kuweza kuiposti, basi mashabiki wengi sana wamezua maswali mengi sana, kwa sababu ukiangalia ni mara ya kwanza tangu msanii Mbosso Khan aweze kuingia katika sanaa ya muziki, hatujawahi kusikia msanii Mbosso amepata ajali yoyote mbaya, hatujawahi kusikia msanii Mbosso basi ameweza kupata tatizo kama ambavyo ameweza kupata akiwa location. Sasa baada tu ya Mbosso Khan kuweza kuposti ile video akionyesha wazi kwamba amepata ajali akiwa anafanya shooting yake, bana mashabiki wengi sana wameweza kumshuku moja kwa moja msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia msanii Mbosso Khan mwezi uliopita ilikuwa ni mwezi mbaya sana katika maisha yake, kwa sababu ukiangalia ugomvi mkubwa sana ulitokea kati ya Mbosso pamoja na msanii Diamond Platnumz, lakini pia tulishuhudia moja kati ya mtu ambaye alisababisha ugomvi wao ni Baba Levo, na Baba Levo baada tu ya kusababisha ugomvi alikaa pembeni akawaachia hao wasanii wote wawili. Mbosso Khan pamoja na Diamond tunaweza kusema mpaka dakika hii hawapo sawa. Hao watu wawili wana ugomvi mkubwa sana, na ukiangalia ambaye amesababisha huu ugomvi ni msanii Baba Levo, na Baba Levo ni kama vile haelewi kitu gani ambacho kimetokea. Sasa kama ambavyo tunafahamu bana, msanii Diamond Platnumz anapoachana na mtu kwa ugomvi, kuna mambo mengi sana yule mtu anaweza akayapitia. Na mpaka Diamond kuna kipindi ambacho alikuwa anazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond ni msanii ambaye ana mambo sana haya ya kishirikina, yani mambo ya kutumia waganga sana katika kazi zake. Sasa watu wengi sana wakawa moja kwa moja hili swala la Mbosso lilipotokea, moja kwa moja wamemshuku Diamond, na comments zimekuwa ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinamnyokea moja kwa moja kwamba ni msanii Diamond ameweza kumfanyia Mbosso Khan, yani ametumia mambo ya kichawi, amemloga au na namna gani vipi. Na sababu kubwa ambayo inasababisha watu wengi moja kwa moja wamshuku msanii Diamond Platnumz, tunakumbuka kile kipindi ambacho msanii Harmonize aliwahi kuzungumza wazi kwenye vyombo vya habari kuhusiana na ugomvi wake pamoja na msanii Diamond, na anadai kwamba baada tu ya Diamond kuona kwamba Harmonize nyota yake inang'ana, huenda basi akiwa nje ya record label WCB anaweza akafika mbali zaidi. Bana, kuna maneno mabaya sana ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kumtolea msanii Harmonize, akamwambia huniwezi kipesa, huniwezi kiuchawi, lakini pia huniwezi kiserikali. Hayo maneno matatu ambayo msanii Harmonize aliweza kupewa na msanii Diamond Platnumz, moja kwa moja watu wengi sana wakawa wamelipigia tiki kwamba huenda msanii Mbosso Khan baada tu ya kugombana na msanii Diamond, basi Diamond ameamua ampoteze kwa namna nyingine, kwamba akiwa ana shooting basi aweze kuweka vikwazo vingi, akiwa anafanya kazi zake basi aendelee kuwekwa vikwazo vingi kupitia swala zima la ushirikina au uchawi. Ni kama vile ameamua kumloga msanii Mbosso Khan. Sasa Mwijaku pia ameweza kuingilia kati swala hili baada tu ya kuona ile video imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kuona kwamba Mbosso basi ameumizwa sana na kile kitendo, kwa sababu ukiangalia ni nguo zake za shooting alikuwa amezivaa nzuri, basi akawa anatamani sana basi kufanya shooting fulani hivi ambayo ni kama vile kurukia chini kwenye boti, lakini baadaye akateleza akarukia kwenye maji, basi na wale waokoaji wakamwahi vizuri na baadaye wakaweza kumuokoa vizuri. Sasa Mwijaku naye pia ameweza kuguswa na hili swala na kuamua moja kwa moja kumweleza ukweli mzima Mbosso Khan kwamba basi kuna haja ya yeye kufanyiwa dua, kwa sababu anajua kabisa mtu ambaye anamfanyia hivi vitu ni msanii Diamond Platnumz. Mwijaku ameweza kuandika ujumbe kupitia peji yake ya Instagram, ameandika: mdogo wangu uchafuni wamedhamiria kukutoa kafara. Njoo tukae chini Mbosso nikufanyie dua. Hii ajali nilishaoteshwa mapema sana na bado kuna kubwa inakuja. Kaka njoo nikupige dua mdogo wangu. Huu ni ujumbe ambao Mwijaku ameamua kuandika kupitia peji yake ya Instagram, na ameonyesha wazi ni kwa namna gani ameweza kuguswa na hili swala la Mbosso Khan, lakini pia ameweza kumwambia ukweli mzima kwamba bana kule WCB Wasafi basi wamedhamiria kabisa kukutoa kafara au kukupoteza kwenye sanaa yako ya mziki, kwa sababu ukiangalia Mbosso Khan ameenda kushuti na ameenda kufanya mazoezi, labda huenda kaye ya siku ya kesho Simba Day, kwa sababu tunafahamu Mbosso na yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamealikwa kwenda kuperform siku ya kesho katika siku muhimu ya Simba Sports Club, Simba Day. Sasa huenda alikuwa anafanya mazoezi au alikuwa anafanya shooting na namna gani vipi, ili mradi tu aweze kujinoa vizuri na siku ya kesho basi afanye vizuri. Sasa itakuwaje? Na ukiangalia tayari amepata hii ajali, ameweza kuumia eneo lake la mguu. Sasa hatujajua kama kesho ataweza kufanya show au itakuwaje kuwaje, au wana Simba itabidi wabadilishe msanii wa kuja kufanya show katika siku ya kesho ya Simba Day. Sasa bana, komenti zimekuwa ni nyingi sana ambazo zinamnyokea moja kwa moja msanii Diamond Platnumz kwamba ndo yeye ambaye ameweza kumfanyia hichi kitendo msanii Mbosso Khan. Sasa nitakusomea comment kadhaa, tutaweza kupitia baadhi ya komenti ambazo wana mashabiki wa msanii Mbosso Khan wameweza kuziandika kwa kuonyesha kwamba ni kwa namna gani wanamsupport msanii wao, ni kwa namna gani basi mashabiki wameweza moja kwa moja kumnyokea msanii Diamond kwamba ndo yeye ameweza kumfanyia hichi kitu kibaya msanii Mbosso Khan. Kuna huyu wa kwanza ameandika Diamond huyo atakutoa roho mwanetu. Mwingine ameandika Diamond huyo shauri yako. Mwingine ameandika Mungu yupo na anaendelea kukushika mkono, wewe ni mpambanaji. Mwingine ameandika comment ikiwa anasema kwa nini wanamroga mwenzao jamani, da nimeumia sana, ila huyu Diamond haya bwana. Moja kwa moja unaweza kuona basi ni kama vile mashabiki wamemnyokea msanii Diamond kwa sababu tu Diamond tayari amekwisha kuwa adui mkubwa wa msanii Mbosso Khan tangu kile kipindi wagombane kuhusiana na swala la Baba Levo. Basi Mbosso pamoja na Diamond hawajawahi tena kukaa sawa, hawajawahi labda kukaa meza moja na kuyaweka sawa mambo yao. Hilo ni swala ambalo bado hawajaliweka sawa na hatujajua Diamond anafikiria nini, lakini pia Mbosso anafikiria nini, kwa sababu Mbosso ameweza kuitumikia record label ya WCB kwa kipindi kirefu, lakini baadaye Baba Levo amekuja kuharibu uhusiano wake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini kuna mmoja ya shabiki ameweza kutoa komenti yake na kudai kwamba Simba Day da, Simba mtatuulia msanii jamani. Huyu ameweza kumaanisha kwamba Mbosso alikuwa anafanya practice ili mradi tu aende akaperform vizuri siku ya kesho katika eneo la Simba Day. Sasa akawa anamaanisha kwamba bana Simba Day ilitaka kumuua msanii wao, na ndio maana basi ameweza kupata hiyo ajali mbaya ambayo ameweza kuipata huko maeneo ya baharini huko Zanzibar. Lakini tunaweza kusema mpaka dakika hii msanii Mbosso Khan anaendelea vizuri, na tunaweza kusema basi Mbosso Khan anaweza akatokea siku ya kesho Simba Day au asitokee. Yote hiyo ni kutokana na hii ajali ambayo imeweza kuipata siku ya leo mbaya, na mashabiki wameweza kuumia kweli kweli. Lakini moja kwa moja mashabiki wengi sana wameweza basi kumshuku msanii Diamond kwamba ndiye ambaye amemfanyia hivi, lakini sio mashabiki tu, lakini pia Mwijaku na yeye amedai kwamba basi WCB basi wanataka kumtoa dogo kafara. Lakini tunamjua Mwijaku ni mtu ambaye anazungumza tu kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye anazungumza jambo ambalo yeye binafsi anajisikia liko sahihi, sio asilimia nyingi sana watu wanamwamini wala kukubali kile kitu ambacho anakizungumza. Kikubwa wewe ni shabiki wa Mbosso Khan, muombe Mbosso Khan siku ya kesho Simba Day ugali wake basi aweze kuupata, kwa sababu asipo perform hawezi kulipwa, lakini akiperform ataweza kulipwa. Kama wewe ni shabiki mzuri sana wa Mbosso Khan, basi endelea kuonyesha upendo kwa kusubscribe ili mradi tu niweze kuona ni wangapi mashabiki wa Mbosso Khan wameweza kujiunga tena na kuwa pamoja na Mbosso Khan katika hili swala ambalo limeweza kumpata siku ya leo. Mpe pole Mbosso Khan, lakini pia tuachie maoni yako chini ya video hii.